Unalalamika. Toka huko kwa kulalamika. Toka kwa kulalamika. Biblia inasema nyinyi ni chumvi ya ulimwengu, na chumvi ikiharibika itafanywa nini? Biblia inasema inatupwa nje, inakanyagwa kanyagwa. Kama amina, sema amina. Tusikuwe watu wa kulalamika. Oh, leo nimenyimwa nafasi sikushuhudia. Leo nimenyimwa nafasi sikuimba. Leo nimenyimwa nafasi sikuomba. Mtoto wa kulalamika hauwezi ukabarikiwa. Asante Jose, barikiwa. Jose aliwacha nikiwa senior. Nashukuru KK alikufuta kazi ndio uandikwe kazi ambayo ulisomea. Kama amina, sema amina. Maana huyu mtoto ametoka kwa hii madhabahu akienda university kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu Apostle. Haleluya. Akatoka huko akakuja KK akamweka kwa store, yaani achunge ng'ombe na yeye university material. Sitakaa hapa, hapa si kwetu, mimi ninaenda kwetu. Asante KK. Asante Jose, ubarikiwe. Nashukuru maana Jose amechukua katoto kangu akanasomesha. Kuja kuja Rayo. Na akachukua pia kamoja kandugu kashemeji yangu anaitwa Mora, akasema hawa mniachie, tukasema asante. Haleluya. So licha haka ni kangu lakini nikake. Haka ndio haka ni katoto ka Jose. Yeye ndio anajua kama kamelipiwa ama hakajalipiwa. Enda salamia baba apostle. Amen. Sema amen. Kuna mtu ambaye anaweza akakaa mahali lakini si kwao. Haleluya. Lazima uhame kwenyu kwa wenyewe uende kwenyu. Haleluya. Akahama kwa KK akaenda mahali anastahili. Alipokuwa huko alikuwa anaenda Catholic. Amekaa Catholic akasema huku si kwetu, lazima niende kwetu. Karibu Jose. Haleluya. Katoto kalalamikaji. Nimekaa Family Glory miaka 10 sijabarikiwa. Nimekaa Family Glory miaka 5 sijabarikiwa. Nimekaa Family Glory mwaka moja sijabarikiwa. Nimekaa Family Glory wiki moja sijabarikiwa. Subiri, baraka zinakuja. Haleluya. Wakati wako utafika, utazaa. Wakati wako utafika, utabarikiwa. Licha Yona alilalamika kwamba ametumwa apeleke Injili. Yona akalalamika kwa Mungu, unanituma niende Ninawi, hujanipa fare, hujanipa nini? Lakini Mungu akataka kuonesha Yona, mimi ndio nimekutuma. Kama amina, sema amina. Yona akasema kwa sababu hujanipa fare, mimi nitaenda Tarshishi. Maana analalamikia Mungu aliye na baraka. Akiwa kwenye meli, Mungu akatuma dhoruba ikaharibu bahari, ikachafua bahari, bahari ikachafuka kwa sababu ya Yona. Kumbe Mungu anaweza akatoa watu kwenye, kama wewe unasumbua meli ama unasumbua abiria, yani Mungu anakutoa. Kama amina, sema amina. Yona akatupwa kwa maji, maana ameenda mahali ambapo si kwake. Yeye ametumwa Ninawi, yeye anaenda Tarshishi. Biblia inasema bahari ikachafuka, bahari ikachafuka. Yona naye wakati alijua bahari imechafuka, ako chini ya meli amelala usingizi, lakini watu wakamwendea wakamwambia, sisi tunaangamia na wewe unalala, una nini wewe? Akasema mimi Mungu alinituma Ninawi, lakini nimekata fea, ninaenda Tarshishi. Wakamlete juu, wakamwambia tukufanyie nini? Biblia inasema Yona mwenyewe akasema nitupeni kwenye bahari. Haleluya. Kama amina, sema amina. Sema mimi sitakuwa mtoto wa kulalamika. Sema mimi sitakuwa mtoto wa kulalamika. Nitangoja baraka yangu.
Yona akatupwa baharini, na Mungu ni mwaminifu, kwa maana alikuwa anajua mahitaji ya Yona, alikuwa amejua malalamiko ya Yona, akampatia yani ndege ya express. Haleluya, yenye rais wetu anasafiri nayo express, yani kusikue vikwazo kwa barabara, kusikue bumps kwa barabara, kusikue askari kwa barabara, yani express. Haleluya. Yona akapewa jet express mpaka Ninawi, maana Mungu alikuwa na mpango mzuri juu ya Yona. Haleluya. Wewe ukiwa Mkristo, tulia, kaa chini ya mafuta, kaa chini ya mwongozo. Kuna mpango mzuri juu yako. Kama amina, sema amina. Haleluya. Sema mimi nitakaa tu hapa Family Glory. Haleluya. Juzi Apostle Paul kusema hii. Juzi nika challenge watu nikasema, anasikia Ezekiel ukienda tu namna hii unapata gari. Ukienda kwa Ezekiel unapata shamba. Sijui niende nipate shamba, nipate gari, yani bila kufanya kazi. Lakini unaweza pata gari kama hujasweti kweli. Unaweza kula kama hujatoa jasho. Hata mimi natoa jasho, mama ameninyima handkerchief, lakini najua baada ya jasho nitakunywa soda. So lazima nihubiri kwa bidii, maana kuna soda mbele. Haleluya. Mimi nikasema nitakaa hapa ningoje baraka yangu hapa. Hapa sitatoka. Haleluya. Mtu asikudanganye ukahama. Mtu asikudanganye ukatoka. Kaa hapa ngoja baraka yako. Yona alipotumwa kwenye maji, Mungu alikuwa amemwandalia expressway. Akaenda mpaka Ninawi, akapeleka injili ya Yesu Ninawi. Haleluya! Watu wakaokoka katika mji wa Ninawi. Biblia inasema hata mfalme mwenyewe akashuka chini, akararua mavazi yake, akamrudia Mungu. Haleluya! Tusikuwe wa haraka. Subiri. Subiri. Hata kama utakaa hapa miaka 20, baraka yako itakuja. Haleluya! Mwenye kubarikiwa leo wacha barikiwe. Wewe subiri yako itakuja kwa wakati wake. Kama amina, sema amina. Jiulize, wewe uko hai ama umekufa? Ukisoma Ezekieli, Biblia inasema Mungu akamwita Ezekia, akampitisha kwenye bonde kubwa linalo limejaa mifupa. Akaambia Ezekieli, je, hii mifupa inaweza ikawa hai? Biblia inasema Ezekia akasema, wewe Bwana, wewe Bwana unajua. Mtu asikuchekelee maisha ya umaskini kwamba ubarikiwi. Mtu asiseme unakulanga sukuma kila siku ubarikiwi. Mtu asiseme unakula nyama kila siku ubarikiwi. Subiri, maana mwenye mipango ako. Haleluya. Kama amina, sema amina. Asante Apostle. Juzi mama wetu amegonjeka, ikafika mahali mama yangu akakata tamaa, akasema mimi sasa ninaona nikielekea. Nikamwambia mama, kwa maombi ya Apostle hukufi. Haleluya. Apostle akabeba mama mpaka kwake kwa nyumba. Pa! Haleluya. Mimi niko kwangu, yani shetani amezima pikipiki yangu haina taa. Lakini Mungu alikuwa na mpango, Apostle ashughulike, mimi niamkie kesho yenyewe. Yaani Mungu ni wa mipango. Si ndio? Haleluya. Nikaamuka asubuhi. Mama, yaani mimi sina hata sumuni ya kupeleka mama x-ray. Lakini Mungu anatumanga kunguru wakati unaona uko na njaa. Mungu akatuma mtu akalete pesa, nikabeba mama ng'ang'ang'ang'a mpaka kwa hospitali. Mama chapo x-ray.
Mama akachapwa x-ray, majibu yakatoka, twende hospitali, turudi kwa daktari. Bahati mzuri yule daktari tukampata, akasema mama, uko na tabu, maana mahida imejaa kwa tumbo, vinonda iko kwa tumbo, inaitwaje hao wadudu? Wadudu wamejaa kwa tumbo. Sasa mama, ukitaka uishi siku 14 uhakikishe unakula ugali asubuhi, tena si baridi, ugali moto. Nikasema Mungu, na hii uchumi, lakini ndani ya moyo wangu ninaomba. Apostle, mama akamaliza, daktari akaandika dawa, akasema dawa ya chini sana elfu, yani dawa ya chini 1,200. Kwa mfuko niko na 50 bob peke yake, lakini nikatoka na ujasiri na ile karatasi, nikaambia mama, kwa sababu tumejua magonjwa, twende nyumbani. Tukaenda nyumbani. Nakumbuka jioni nikahadithia watoto wangu, nikaambia shosho wetu ni mgonjwa, lakini tumeandikiwa dawa. Nina kijana mmoja anaitwa Ade Christopher kwa alikuja. Huyu kijana kwangu hamezangi dawa, huyu akigonjeka. Akasema kupitia imani yangu, baba usinunue dawa, shosho atapona. Haleluya! Apostle, nikachukua imani yangu nikaweka kando, nikachukua imani ya mtoto nikavaa, nikasema dawa sinunui, dawa sinunui. Sasa asubuhi nikiamka, mai ukoaje? At least nimeamka si mbaya. Najua wow. Kumbe maombi ya apostle inafanya kazi. Nikakaa.